Halafu akasema hivi, Mungu naomba unisaidie. Na akifanikiwa akaondoka, Mungu amemsaidia. Hebu turudi bii yake. Akisema Mungu nisaidie nisiumizwe, alafu bahati mbaya akakamatwa akapigwa akauawa. Mungu hakumsaidia? Binadamu wote tuko sawa, na wakati mwingine Mungu hafanyi muujiza kwa mtu kwa sababu ni mwaminifu. Niwape mfano wa pili tu. Angalia watu wa wana wa Israeli wakiwa wako Egypt. Mungu alipiga yale mapigo kwa Farao. Swali langu ni hili, wale wa Israeli waliokuwa Misri walikuwa waaminifu cha Mungu? Lakini kwa nini Mungu aliintervene na akafanya miujiza mikubwa? Tena wako nchi ya ugenini. Typologically kwenye unabii najua kabisa Waadventista wa Sabato mnajua maana ya neno Misri. Misri ni maana yake mtu ambaye ameasi na yuko mahala ambapo hatendi haki na ni muovu. Lakini muangalie huyu Mungu ambaye tunamwabudu, watoto wake wako Misri, hawana mpango na yeye, lakini Mungu anatenda miujiza mikubwa kwa ajili yao na kuwatoa Misri. Mnamkumbuka Samson? Akiwa amekamatwa, yuko kule, amepofushwa macho, maisha yake yakawa mabaya, akasogea karibu ya lile nguzo la eneo, alafu akamwambia Mungu haya maneno, naomba Mungu kwa mara hii tu nipatie ule uweza na nguvu. Mungu alimnyima. Alafu angalia, Mungu anampa nguvu ambazo zinamuangamiza na Samson. Aliposukuma lile jengo hakuna aliyepona, hata yeye alifanya nini? Leo ni Jumatano ya maombi, natamani nikwambie hili, haijalishi status yako ulionayo sasa, bado Mungu anaweza kujibu ombi lako. Na mimi ambacho nakiomba wakati tunaenda kujifunza somo la leo, status ulionayo isikuzuie kupeleka mahitaji yako. Kwa sababu Mungu hakujibu mahitaji yako eti kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu hakujibu maombi yako eti kwa sababu wewe ni mtakatifu. Ni kwa sababu wewe ni mwanae anayekupenda. Ndio maana anakujibu. Kwa hiyo leo siku ya maombi, niombe kama una jambo lolote Jumatano ya leo, na binafsi natamani leo tushare sana kumuomba Mungu atutendee mambo yasiyo ya kawaida. Hivi umewahi kufanyiwa jambo lisilo la kawaida kwenye maisha yako? Kama yuko mtu hivyo anipungie mkono. Amen. Mungu akubariki. Lakini ukinisikiliza utagundua ni kweli ambalo umetendewa silo la kawaida. Kuna mama mmoja alisimama mbele kanisani kutoa ushuhuda wa Mungu amemfanyia kitu kisicho cha kawaida. Akasema, namshukuru Mungu, nimekaa miaka 16 pasipo kupata mimba, sasa nimepata ujauzito na nimejifungua. Mungu anaweza. Wakati anatoa huo ushuhuda, kuna binti akiwa ameenda kwenye honeymoon tu akashika mimba. Hivi yule aliyoenda honeymoon akashika mimba anaweza kaelewa maana ya huu muujiza anaosema mwenzie? Naposema kitu ambacho sicho cha kawaida ambacho Mungu amekifanya maishani mwako, ni kweli kisiwe kitu cha kawaida. Yaani sio kitu normal. Mimi niliwahi kushare story yangu moja nikijua ni kitu ambacho ni cha pekee ambacho Mungu alinitendea. Lakini nilipokuja kushare nikagundua kwamba na chenyewe sio kitu cha nini. Nilikuwa niko shule sasa nikaanza kufundisha dini. Na wanafunzi pale wakapenda sana dini nililokuwa naifundisha. Kwa hiyo hata mwalimu alipokuwa aingi darasani tulikuwa tunaamua kujifunza dini. Tulikuwa tunaenda nyuma ya shule, nafundisha, nafundisha, na kashangaa karibia shule nzima. Watu wakaanza kujaa. Tukaanza kujifunza. Tulipofanya mtihani wa kata, shule yetu ilifeli sana. Walimu walipoanza kuchunguza nani aliyesababisha wanafunzi wafeli, wakaambiwa kuna kijana amekuja hapa anafundisha dini, ndiye anayeharibu. Alafu huyo kijana ndio mimi na mjomba wangu ni yule niliohadisia habari zake. Sasa nikaitwa ofisini, nikaambiwa ukaite mzazi wako. Na nilikuwa na watu 10 ambao nilijifunza nao vizuri, ambao kuna wakati tulikuwa tukishirikiana nao kufundisha lile kundi. Kwa hiyo sisi 10 pamoja na mimi wa 11, mkuu wa shule alituita akatutuma tukaite wazazi ili mkuu wa shule atoe taarifa kwamba sababu ya wanafunzi kufeli anayechangia ni Peter.
Na Peter anawaharibu wenzie kwa kuleta dini shuleni. Alafu unatumwa kumwenda kumuita mtu ambaye ni mtata sana. Na angalia ilivyokuwa bahati mbaya. Tuliporudi kule, kwa sababu wazazi wetu walikuwa ni kota, ni askari magereza, hawawezi kwenda wote. Kwa hiyo na wao wakakaa kikao wamchague huyu. Na kula ikamwangukia mjomba. Yaani si hivi hapo unasema ni Mungu ametenda, shetani ametenda. Mjomba ndiye kula ilimwangukia. Nakumbuka wakati niko na ili kundi la watu 10 tunarudi nyumbani, tukiwa njiani, dada mmoja yuko hapa Dodoma na nilimtafuta sana leo hata nimwalike tuwe naye. Anaitwa Violet. Yule dada kuwa si Mwadventista kabisa. Wakati tunatembea tuko njiani akaniambia, kaka Peter, ulitufundisha kwamba kwa kufunga na kuomba Mungu anaweza kutenda kitu. Nikamuitikia, basi kesho tufunge. Unajua kuna wakati unaweza kumuitikia mtu kitu ambacho huna mpango nacho, eh? Kwa hiyo nilimuitikia tu, kesho tutafunga. Kumbe wenzangu 10 wote wamefunga. Mimi nilishajikatia tamaa. Yaani hapa najua kabisa liliwalo na liwe. Kwa hiyo binafsi nikasema tuliwalo na liwe. Siku hiyo asubuhi tukafika shule, tunasubiri mzazi atakaye kuja, na mimi nilikuwa mlangoni darasani. Nataka nijue tu wale askari wamemteua mzazi gani haje. Naangalia hivi dirishani ni mjomba. Mimi mule ndani ya darasa nilitamani kabisa nikufe tu. Mwambie Yesu, maliza mimi niende mbinguni. Mjomba alipoingia mule ndani walikaa na walimu kama masaa mawili. Huku nje mimi ninateseka kweli. Baadaye tukaitwa watu 10, wenzangu walitangulia, mimi nilichelewa kidogo. Nataka nikwambie, wakati naingia kwenye ofisi na karibia mlango, nilisema hivi moyoni, Yesu, ombi langu ni kufa. Nilipopanda ule mlango kuingia ndani, nilipoteza fahamu. Akili yangu na conscious zinarudi, najikuta niko njiani na wenzangu tunarudi nyumbani. Ungekuwa ungefanyaje? Ulikuwa unaingia ofisini ukazima, nikisema hivyo mnanielewa eh? Alafu unaamka kwenye conscious, unajikuta uko njiani na kundi la watu 10 unarudi nyumbani. Unajua mara ya kwanza nilitaka kukimbia. Kwa sababu kile kitendo mimi niliona kimefanyika ndani ya dakika hiyo hiyo. Yaani sikujua kama kuna muda umepita. Sasa najishangaa, nahitaji kuingia ndani, alafu najiona nakaribia kijiji fulani kinaitwa Matimbwa kule Bagamoyo, na niko na wenzangu, na wakati nataka sikuwa vizuri nifanye kitu cha ajabu, namsikia huyu dada ambaye anaitwa Violet ananiambia ila Mungu anaweza. Na mimi namgeukia naambia Mungu anaweza, anaweza nini? Anambia kile kikao jinsi ulivyojibu mule ndani hatukutegemea. Hayo yote anayosema mimi sijui. Alafu anamalizia kusema hivi, lakini lililonifurahisha zaidi, shule nzima imekuchagua wewe ndio uwe mwalimu wa dini. Hivi kwenye maisha yako Mungu amewahi kukufanyia kitu ambacho hata wewe uelewi? Yaani mimi mpaka leo hii huwaga sijui kile kikao ndani niliongea nini, kiliendaje mpaka leo hii. Lakini ninachokijua shule ilipitisha mimi kuwa mwalimu wa dini shule nzima na mshahara 220,000. Sijui unanielewa ninachokisema? Yaani aliyepangwa akahukumiwe kwa kosa la kuharibu wanafunzi, sasa shule akiwepo na mjomba wangu, sijui hata kama bodi ilipewa taarifa, amepitishwa kuwa mwalimu wa nini? Shule nzima. Ndio mwalimu anayefundisha dini hii ya Kisabato. Nikiwa hapo njiani huyu binti ananihadisia, nilimuomba sana leo awepo lakini sikumpata. Nikiwa niko njiani huyu binti ananihadisia, unajua wakati tunasoma, sijui ndio utoto, ukifika center unakuta wanauza visheti, mnavikumbuka vile vya namba 8 vina sukari. Sasa jana yake niliambiwa tufunge, mimi nilisahau. Kwa nilipofika pale nikamwambia nani Vai, ngoja nichukue visheti. Ndio Vai ananiambia, "Wewe si tumefunga. Hivi utafanyaje?" Yaani na mimi nikajiseti hapo hapo, tumefunga. Nikaendelea na safari. Nimekuongezea na hili nikiwa na maana hii, ili Mungu akutendee jambo unaloliomba, si lazima uwe mtakatifu. Wewe ni mtoto wake kipenzi anayekujali na yuko tayari kutenda kitu leo kwa ajili yako. Na ninamuomba Mungu Jumatano ya leo afanye vitu visivyokuwa vya kawaida kwenye maisha yako.
Kimojawapo ambacho mimi nilijifunza kwenye Biblia ni Yoshua. Hivi unajua Yoshua ni mtu kama sisi? Kabisa, ni binadamu kama sisi. Wakati anapigana vita kwa wenzetu miaka ya nyuma, jua likizama vita inasitishwa. Na Yoshua anaona kabisa wale watu anawapiga vizuri, na anaona hapa jua likizama, nikisema nikajipange, kesho asubuhi hawa maadui nao watakuwa wamejipanga, hivi nifanyeje? Ndipo Yoshua anasogea, anaomba ombi lisilo la kawaida. Yoshua anatamka kwa Mungu, anamwambia hivi, Mungu, jua lisimame. Unajua kwa elimu ya Yoshua simlaumu, kwa sababu alikuwa hajasoma geography kwamba jua alifanya nini. Lakini niliposoma geography ndio nilielewa kabisa muujiza mkubwa ambao Mungu aliufanya. Hii dunia yetu ina mizunguko miwili. Nakumbuka vizuri, revolution na rotation, kama ninakumbukumbu vizuri. Dunia kujizungusha kwenye muhimili wake na dunia kuzunguka jua. Eti kwa sababu ya binadamu kama wewe uliyekaa hapa chini, alisogea tu pembeni akasema hivi, jua simama. Eti Mungu ule mfumo alioumba wa sayari yetu ulisimama ndani ya masaa 24 kwa ajili ya mtu huyu. Na ngoja nikwambie, haikusimama tu dunia. Wewe unajua sayari ngapi? Si 9 eh? Zote zilisimama. Kwa hiyo yuko mtu aliwahi kusababisha mfumo Mungu ameshautengeneza na ameuwekea taratibu, lakini kwa neno lake Mungu alisimamisha. Mimi ninafikiriaga, mnisamee, nasema ninafikiriaga hivi, watu wa sayari zingine hawakumind. Yaani kwa mfano wa Pluto akamgeukia Mungu, mzee vipi, kulikoni leo? Alafu Mungu anambia msiofu, kuna kijana wangu anaitwa Yoshua. Sikiliza, sisemi Yoshua anampa command Mungu, lakini Mungu ana value ombi la mtoto wake na anafanya kitu kisicho cha kawaida. Ukienda pale kusoma fungu la 13, naomba tusome fungu la 13 linasema hivi, kuna maneno hapo napenda nisisitizie. Fungu la 13, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Nasoma kitabu cha Yoshua, samani, Yoshua 10:13. Yoshua 10:13. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Alafu fungu la 14, haikuwepo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo. Yoshua aliwahi kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea, na ninakwambia hapo waliokuwepo hakitatokea. Lakini hebu turudi kwa Yoshua. Yoshua ana kitu gani special cha kutushinda sisi? Mwenzetu alikuwa na miguu minne. Yuko kama sisi, ana kila kitu kama ulivyo wewe. Lakini anapomgeukia Mungu kwa hitaji lake, na Mungu anajibu, na anajibu jibu lisilo la kawaida. Mtu mwingine ambaye amewahi kubadilisha ratiba ya mbingu ni Mariamu Magdalena. Najua niliacha kipolo siku ya Jumamosi jioni, tutakimalizia kesho na kesho kutwa. Mariamu Magdalena alfajiri amedamka asubuhi, anawahi kaburini. Wakati Yesu, malaika mkuu Gabrieli alitumwa aje amuite asubuhi sana. Yesu anapoitwa, ratiba ya Yesu ilikuwa akitoka pale kaburini akimbie wapi? Mbinguni. Na malaika wako hapo wanamsubiri. Lakini Biblia inaniambia hivi, Yesu hakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Alipogeuka kumuona Mariamu anakuja, Yesu hakuondoka. Hili nalo nahisi, sijasoma sehemu, nahisi. Yawezekana malaika hapo angani wakaanza kumwambia, mzee vipi muda twenzetu? Tuliambiwa ukifuka tukaanza mzee akakuone. Lakini Yesu yuko kaburini kasimama, anasubiri, anamsubiri Mariamu. Ngoja nikwambie sifa za Mariamu, nilizisema kidogo tu siku ile. Anamsubiri mwanamke aliyedharaulika na jamii, mwanamke malaya, mwanamke anayejiuza.
Mwanamke ambaye hakuna hata mwanaume anayetamani kuwa mke wake, lakini anachokiona Yesu moyoni, Yesu anabaki pale kabrini mpaka Mariamu anafika, na pindi wanapoonana Mariamu anataka amkumbatie Yesu, ndipo Yesu anamwambia Mariamu, Mariamu sikiliza, ratiba yangu nilipaswa nisiwe hapa, nilipaswa niwe wapi? Lakini nilikusubiri wewe, ngoja nikimbie niende mbinguni. Mimi hawa wawili kabla sijamalizia watatu ambao ndo somo letu la leo, huwa wanani encourage sana kwa sababu ni binadamu kama sisi, haijalishi utofauti wa kimaisha na vyovyote vile tulivyo. Huwaga mimi nasema binadamu wote ni sawa. Hivi wewe uliojenga nyumba ya ghorofa moja unalala kwenye kitanda cha 6 kwa 6, na yule anayelala dukani hapa mjini, kuna watu wanalaga nje ya maduka kama Kariakoo, usingizi wenu unatofautiana. Yule ambaye yuko kwenye gorofa wa kwake waga unakuwa na kachumbari kidogo, ndimu. We have this, usingizi ni sawa. Samahani kwa hii mifano. Unajua kuna watu wamejenga nyumba, ukiingia chooni hutaki kutoka. Nimewahi kumtembelea mtu, sijajua alifanya wiring. Yaani ukiwa chooni na kamziki unasikia lelelelele. Na hapa unapokaa kwa ajili ya pembeni kuna kijikabati cha vitabu. Yaani unabeba kitabu unaendelea tu. Yesu akasema, na uko wapi? Na ni kisafi. Na unajua kuna watu wakihitaji kuingia chooni mpaka avute hewa nje. Ahemi mpaka akitoka ndo. Lakini swali langu ni hili. Swali langu ni hili. Ule uzuri ama ile ladha tunatofautiana? Ni ile ile. Yaani hapa duniani haijalishi una standard gani ya maisha, still we are the same mbele ya macho ya Mungu. Na Mungu yuko tayari kufanya mambo yasiyo ya kawaida, sio kwa matabaka. Yaani eti sio Mungu hapa duniani eti kwa sababu wewe ni Mwadventista Msabato, Jumamosi unyooshi nguo, unakuja kwenye ibada, eti Mungu anafanya favor kukutendea mambo. Ni wajibu wake kutenda. Watoto wake wanapomuita na kumuomba kwa uaminifu, Bwana hutenda na yuko tayari kufanya. Mungu anamwambia Musa, somo letu liko kitabu cha Kutoka 33, ndipo tutakapomalizia hapo. Mungu anamwambia Musa, ukiwa na muda soma fungu la kwanza mpaka lile fungu la 23. Mungu anamwambia Musa hivi, Waisraeli nimejitahidi sana kuwasaidia sana, lakini hawa hawanisikii. Hawahitaji maelekezo jinsi ninavyotaka wawe. Sasa Musa sikiliza, mimi Waisraeli naachana nao, ila nakuahidi watafika Kanani. Halo? Sikiliza vizuri. Waisraeli hawafati taratibu zangu, lakini kuto kufata kwao taratibu zangu hazinizuii mimi Mungu kutimiza wajibu wangu wa kuwafikisha wanapopaswa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu ninayemfahamu mimi. Alihitaji kuwaokoa binafsi wamuone ajapo mara ya pili. Waisraeli wanakiuka kanuni na taratibu za wokovu, lakini Mungu anagundua wokovu hawauhitaji, sawa, lakini bado napaswa kuwahudumia kama watoto wangu. Unajua hiyo ndio tofauti ya Mungu na binadamu. Ndicho ka utofauti kalivyo, haonavyo Mungu na haonavyo binadamu. Unajua leo kuna walevi analewa njui, hajui hata alifikaje nyumbani. Asubuhi akiamka utakuta anakuambia mi noma, hata nilewe vipi nafikaga nyumbani. Hajui pindi amelewa, hajielewi, anaenda anayumba. Ndipo wakati ambapo Mungu anatuma malaika, peleka huyu mtu nyumbani. Yaani kuna watu hapo hawanielewi, pastor, kweli ni kweli. Maana wewe uliyekaa hapa ni mtoto wa Mungu. Ila tofauti ni hii: Mungu kutimiza maombi yako si sababu ya wewe kuingia mbinguni. Kuingia mbinguni sio kutendewa muujiza wa kutimiziwa maombi yako. Huo ni wajibu wake Mungu akiombwa kutenda kwa watoto wake. Ila kuingia mbinguni ni hiki ambako wana wa Israeli wanakikataa. Kipi? Instruction.
Maelekezo ya Mungu, taratibu zake. Hapo ndipo kunapotutenga. Kama umewahi kusikia mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, hapo ndipo panatenga watu wawili tofauti kati ya Yakobo na Esau, Kiswahili chake Esau, huyo Esau. Hapo ndipo tunapotengwa kati ya Yakobo na Esau. Wote wawili machoni pa Bwana Mungu ni wa kwake, anawapenda, anawajali. Lakini Esau anaacha kuutafuta ufalme wa mbinguni, anauza thamani yake ya uzaliwa wa kwanza ambao Yakobo anaithamini na kuiona ya maana. Alafu angalia hawa wote wawili, Esau hakubarikiwa, alikuwa maskini, hakufanikiwa kimaisha. Lakini tofauti yao ni hii, Yakobo anabarikiwa na habari njema ni hii, mbinguni anaenda. Lakini Esau anabarikiwa, mbingu ataisikia. Nisikilize vizuri, na ndio maana mimi mwenzenu huwa sitishiki na muujiza, wala unibadilishi, ila huwa unakuza imani yangu. Sitishiki nao kabisa, kwa sababu ni vitu kwa Mungu, ni vitu vya kawaida kuvifanya. Na nisikilize, sio akivifanya ni tiketi ya kwenda mbinguni. Na ndio maana leo hii duniani watu wanaongopewa sana na wale wachungaji ambao wanasema njoo power chali, ukiamka usema hapa kuna Yesu. Kumbe ni mgogo alipewa chungu na bibi. Si mnakumbuka Musa alivyoangusha fimbo ziligeuka nyoka, alafu wale waganga waliangusha nini? Fimbo ziligeuka mende, zilikuwa nyoka pia. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, leo ni Jumatano ya maombi, na mimi nina mambo saba, na watu saba nao waombea, na nina malengo yangu mwaka huu ninayoyaombea, na kwa kweli natamani Mungu ayatimize. Na leo nataka Mungu afanye kitu kwangu na kwako. Lakini ombi langu kwako, tunahitaji zaidi ya muujiza. Musa anapoambiwa hivi, wana wa Israeli watafika, ila mimi siendi na wewe, Musa anasema safari za namna hiyo Mungu mimi huwa siendi. Kama huendi na sisi ni bora na sisi tusiende, maana hakuna faida kwetu. Maana lengo letu sisi sio tu kufika Kanani. Lengo letu sisi kuwa na wewe tukiwa Kanani, kuwa na wewe tukiwa njiani tunasafiri. Mungu anamwambia Musa, Musa anamwapiza Mungu, anasema kama ni hivyo mimi siko tayari, fanya unachoona utafanya. Alafu nampenda Mungu. Ndio maana Isaya 1:18 inasema njoo tusemezane, asema Bwana. Eti binadamu anarumbana na Mungu na Mungu anakubali kufanya negotiation na binadamu. Mimi na kabinti kangu nilikaahidi, ukifanya vizuri kwenye mtihani takununulia baiskeli. Alisoma. Sasa kipindi mitihani inakaribia kufanywa, akafanya wa kwanza, kurudi ananiambia baba, wa leo 100. Nikamwambia hongera. Sasa nilisahau habari ya nini? Aliposema 100 akanikumbusha, unakumbuka baiskeli? Na mimi nikiangalia akaunti imegoma. Ile ahadi mdomoni ipo, kwenye akaunti haipo. Hapa namtokaje huyu mtoto huyu? Namtoka toka vipi? Nikimwambia pale pale naweza nikawa sijammotivate kuendelea kufanya kwa bidii. Nikamwambia usihofu. Kesho akaja, nikamwambia baba, na waleo 100. Mimi moyoni kwa Mungu wangu. Baskeli hiyo. Umewahi kuchukia matokeo ya wenzio? Siku ya tatu ananiambia baba, nikikosa kosa 96. Mpaka amemaliza mitihani, na shule yao wakimaliza leo, kesho kutwa wanapewa matokeo na kufunga shule. Sasa jioni nikapiga mahesabu, kaela kangu kalikuwa 80,000. Nikasema hapa piga ua garagaza, lazima ipatikane baiskeli ya elfu ngapi? 80,000. Kwa hiyo jioni nikamuita kabla ya matokeo, nikamwambia Christina, matokeo yakitoka ukifanya vizuri lazima tununue baiskeli, ila hatutanunua mpya. Yule binti akasimama akagonga na meza, mwanangu kana miaka 8. Hapana baba, tutanunua mpya na nitaichana mwenyewe matokeo malailoni. Nikamwambia a, Mimi sikukwambia baskeli ipi, mpya au used, ila nilikwambia nitakupa nini? Yule mtoto akakataa, nikajikuta nime lose control, nikaanza kuact sio kama Mungu tena. Nikaanza kumwambia hela yako yangu, we baba mi baba. Sasa katoto kalivyoona baba amechange, hela yako yangu, ya kwako, we baba mi baba, shikamoo. Lakini muangalie Mungu alivyo tofauti na mimi. Musa yuko mbele ya Mungu, ni argument, anamwambia no, siendi. Alafu eti Mungu anamkubalia Musa, anambia fresh Musa, hamna shida, basi tutaenda. Ningekuwa mimi, umewahi kumuua mbwa aliyotua kidoleni ukamfanya hivi hivi? Ndicho ambacho Musa ange experience. Ningeminya, alafu kutoa ushahidi wa chini wasijue, ningeumba Musa mwingine. Alafu nikamuonyesha na alama mkononi, unaona nilivyominya mwenzio? Ni ukiburi umemponza. Lakini Mungu anakubaliana na Musa. Alafu angalia, baada ya Mungu kumkubalia Musa, eti Musa bado anabishana. Musa anamwambia hivi, mimi siamini. Utanipa uthibitisho gani kama unaenda na mimi? Mungu naye anampa ofa Musa. Ambia haya Musa, sema unataka nini? Haleluya. Hey, Mungu wako siku moja niambie hivyo. Ni hapo hapo naambia mbinguni nikapige matunda na Enoki. So unajua mbinguni kuna mti ule wanasema matunda yake yanaponya mataifa. Hivi mbinguni tutaenda na ugonjwa gani wa kuponywa? Amjui? Nenda kasome kitabu cha Ellen G. White kinaitwa Heaven. Ufupi. Yani wewe kwa Adamu sio mfupi, ni kafupi. Nitawahadisia nafikiri kama sio kesho, kesho kutwa, the way tutakavyochukuliwa kwenda mbinguni. Adamu wanasema ni urefu ni nguzo ya umeme, ni mita 18 kama ninakumbuka, urefu wa nguzo ya umeme. Sasa wewe ukikaa mbele ya Adamu si anakukanyaga? Mimi kama Mungu ananipa fursa kama aliyopewa Musa. Musa anaambiwa sasa na Mungu, sasa unataka nikuthibitishie kwa unavyotaka wewe. Haya Musa, niambie unataka nikufanyie nini? Na nisikilize, Musa aliomba ombi ambalo haliwezekani binadamu kufaniwa. Musa alimwambia Mungu hivi, naomba nikuone. Nenda kasome fungu la 20, 21, 22, 23. Mungu anamjibu Musa hivi, mwanadamu hawezi kumuona Mungu. Hilo uliloliomba haliwezekani. Lakini nampenda Mungu. Pamoja anamwambia haliwezekani, alafu Mungu anamwambia Musa hivi, lakini ngoja nifanye namna. Namuomba Mungu leo, hata kama ombi lako haliwezekani, leo Mungu afanye namna. Yaani kanamna, eti Mungu anamjibu kwanza ukweli. Anaambia Musa, ukweli ni huu, binadamu akimuona Mungu atakufa, lakini kwa sababu umeomba na huwa haiwezekani, ila mimi Mungu nitafanya kanamna iwezekane. Halo? Hivi unajua kuna watu hapa wanaombea vitu ambavyo yeye mwenyewe haamini. Yaani yuko mtu hapa anaombea kitu ambacho yeye mwenyewe haamini. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi ni ndoto yangu vya duniani, sisungumzii mbinguni, huwaga namuomba Mungu mwaka mmoja nimiliki gari inaitwa Ford Ranger. Siku moja nikaingia Be Forward kuiangalia, mpaka nikaenda kusali. Nilipoikuta bei yake nikasema, hii ndo nilokuwa naombea hii mimi. Lakini that is my dream car. Yaani nikizungumzia duniani, gari ambayo naipenda. Alafu sijui kwa nini kitu kikipenda kila ukitembea barabarani unakiona. Ni kitu ambacho naomba, lakini kuna wakati unakuja kujiangalia mwenyewe kama kuitoa tu Japan mpaka inafika hapa milioni 80 na kuitoa hapa 80 mara mbili, unaanza kupiga mahesabu wewe, watoto na mali ulizonazo hazifiki. Musa anaomba kitu kisicho cha kawaida, alafu Mungu anamwambia hivi, sasa nakufanyia mechanism zisizokuwa za kawaida ili hiki ulichokiomba sicho cha kawaida, lakini ukipate. Alafu hiyo mechanism anaambiwa hivi, sasa sikiliza Musa, wakati napita ili unione, Wewe naomba upande juu ya mwamba. Haleluya. Upande juu ya nini? Alafu nikiisha kupita, wakati naanza kupita nitakufunika. Lakini nikiisha kupita nitakuruhusu uliloliomba ulione. Lakini ukiwa juu ya nini? Kuna wimbo mmoja naupenda, sijui namba ngapi tu, simame katika mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Huu mwamba ukienda kitabu cha Wakorinto 10 fungu la 4, 10 fungu la 4 inasema hivi: wote wakaunywea kinywaji, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa Kristo Yesu. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, pindi unapohitaji mambo yasiyo ya kawaida, cha kwanza simama katika mwamba. Habari njema ni hii, wakati Mungu anapita na nyuma anamruhusu Musa amuone, Musa alikufa, ila kilichomsaidia Musa asife alikuwa amesimama juu ya mwamba. Natamani uone kitu fulani hapo. Yaani Yesu anakava. Yesu anaona kabisa Musa aliloomba, akimuona Mungu anakufa milele, lakini mimi Yesu leo nitakufa kifo cha Musa ili Musa amuone Mungu. Musa anaposimama juu ya mwamba ndipo mahala ambapo yasiyo ya kawaida. Nisikilizeni, kuna maombi ya kawaida ambayo Mungu anaweza kutenda, lakini yasiyo ya kawaida ni lazima usimame juu ya mwamba. Na unisikilize vizuri, anayetengeneza namna ya kusimama juu ya mwamba sio mwingine, ni Yesu. Mungu anamwambia hivi, Musa, umeomba jambo lisilowezekana, lakini leo hii mimi Mungu nitafanya namna isiyo ya kawaida, namna isiyozoeleka, namna ambayo haieleweki, lakini mimi naifanya leo kwa ajili yako. Namuomba Mungu katika jina la Yesu leo afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Mungu aingilie kati nyakati unazozipitia. Nilikuwa Nyakato kwenye makambi mwaka juzi. Kila siku nilikuwa nikienda kuhubiri, naona gari nzuri imepaki, na mule ndani ya gari kuna mama mtu mzima. Napita hapo, ni kwenye mkutano ambapo anapaki gari, napita hapo kila siku. Na nilikuwa nikipita, akili yangu kuna kitu kinaongea kichwani tu, lakini nilikuwa na ignore. Siku moja niko mapumziko, mimi ukweli kabisa mbele ya Mungu napenda maharage ya nazi. Kwa hiyo ukinialika sina gharama. Sasa huyu mama mtoto wake, nilikuwa nimeongea kama hivi tu, nimemaliza ibada na shuka, ananiambia, Pastor, umezungumzia maharage ya nazi, ninayo pale kwenye gari, naweza kukupatia? Sasa ni mgeni lakini si vizuri kumwambia usinipatie. Nikamwambia inawezekana. Tuliposogea kwenye gari nikamkuta mama yake mzazi ana kansa na anafanyiwa matibabu. Alikuwa ananihadisia, sijui jina lake limenitoka, yana maumivu makali hayo matibabu. Yule mama ana maumivu, amekaa kwenye gari, machozi yanamtoka kwa maumivu makali ya ugonjwa alionao, na vioo vimeshushwa vya gari. Unajua, niliacha maharage, nikakunjua hii siti ya mbele, nikakaa, nikamwambia mama, unajisikiaje? Mama ananiambia, mwanangu, nashindwa hata kukuonyesha maumivu yanatokea wapi, maana nasikia maumivu makali, na hapo unavyoniona, kama kuna kitu natamani kuliko vitu vyote ni kufa, ili nisiendelee na haya maumivu. Sasa nikamgeukia huyu dada, nikamwambia, we dada, mama anaumwa hivi, ana maumivu makali, unamleta huku afanye nini? Yule mama akadakia mgonjwa. Ambia, pastor, maumivu yangu makali hayahusiani na mahusiano yangu na Mungu.
Niko tayari niumie na kuteseka, lakini nimsikie Bwana. Hata mimi sijui ilitokea wapi, sijui. Yaani usije ukaona labda mtaalamu, hata sijui ilitokea wapi. With confidence nikamwambia yule mama, machozi unayolia, maumivu unayoyasikia, na bado unamhitaji kumsikia Mungu, niambie Mungu akufanyie nini niombe hapa. Yule mama akaniambia, kubwa naloomba nife, lakini kama anaona kuna kazi ya kuifanya bado aniponye, ila sio ombi langu. Na mimi sikuomba maombi mengi, nilisema Yesu, mimi tu ningekuwa huyu mama na maumivu haya nisingalikuja. Lakini kama yuko tayari kusustain na hii pain na still yuko kwako, naomba katika jina lako Yesu ukamponye. Unajua yule mama ameamka mzima. Umewahi wewe uliyeomba ndo unaanza kuogopa kwamba we mama umepona kweli? Yule mama ameamka pale, alikuwa kuna vyakula amekatazwa kula, ameamka amekula. Jioni ninapanda kuhubiri, amekaa kiti cha mbele mpaka mimi confidence inapotea. Nataka niwaambie Wakristo wenzangu, Mungu wa mbinguni bado yupo. Na nisikilize vizuri, hayuko mbali na watoto wake. Na yuko tayari kufanya namna isiyowezekana, ile ambayo wewe unaona haiwezekani. Alafu sijui kama hii mnajua, hata sisi wengine tunaopata nafasi ya kuombea, kuna wakati kweli kabisa mbele za Mungu, kuna wakati mimi ninaombea kitu ambacho moyoni nasema tuombe tu, lakini sijui kama atatoboa kabisa. Najizungumzia mimi niko honest. Yaani unamkuta mtu ana kansa, hajiwezi, sijui akili ilitokea wapi. Namuuliza mama, Mungu akufanyie nini leo? Mimi naomba nife au nipone. Alafu ndo unakuja kwenye conscience zako. Hivi nimeongea mimi au? Alafu unaomba na unashangaa mtu anapona. Ule muujiza haumshangazi aliyepona, hata wewe uliyeomba unakushangaza. Maana nisikilize, anayeponya sio pastor, ni baba yetu mwema wa mbinguni. Hebu nikuulize hili swali Jumatano ya leo. Mimi namuomba Mungu binafsi, Jumatano ya leo ikaingie kwenye diary yako, iwe Jumatano isiyo ya kawaida. Una kitu gani kikubwa unacho struggle nacho? Aidha kwa miaka mingi ama kwa muda mwingi. Ikiwa Musa yeye aliomba kumuona Mungu kitu kisichowezekana, lakini yawezekana kabisa. Wewe unaomba kitu ambacho kinawezekana. Yaani hakimuumizi Mungu kichwa. Na hata kama kibinadamu tunaona haiwezekani, bado Mungu ameahidi ana uwezo wa kufanya namna kiwezekane. Namna isiyokuwa ya kibinadamu, namna ya kimbingu, ili ya provide hitaji tulilonalo. Kwa hiyo mimi ombi langu leo, kuwa tayari tunapokwenda kwa maombi, mwambie Mungu, leo ni siku mpya maishani mwangu, naomba utende kitu kwenye maisha yangu.